Unayoishi hapa duniani, kama huna kibali hutoboi. Na kuhakikishia, kama huna kibali hapa duniani hutoboi. Hii dunia hii inahitaji uwe na kibali. Haleluya. Unaweza ukafanya biashara vizuri kabisa na unajitahidi kuipamba na kuweka na nyongeza, ila watu wanaenda kwa mtu wa kawaida tu. Wanaenda kwa mtu ambaye hata hapambi sana, hafanyi nini sana, kawaida tu. Haujawahi kuona watu? Haujawahi kuona watu jamani? Yaani wewe unataka kuonyesha watu, jamani kuna ofa mwezi huu, haja hata mtu mmoja. Wenzako hawajatangaza ofa wala wahangaiki, hawaposti popote wala nini, watu wanawajua tu. Watu wanaenda tu. Tukiulizia nani anauza kitu fulani, yeye anasema fulani, twende tukupeleke, tukupe namba yake, kila mtu. Kibali. Haleluya. Haleluya. Nitakufundisha wakati mwingine jinsi ya kupata kibali. Lakini jambo la kwanza ili upate kibali, maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuuliza Kaini, ukifanya vyema hautapata kibali? Jambo la kwanza ili upate kibali, fanya vizuri. Wakristo wanaoongoza kufanya vitu vibaya wakiamini kwamba Mungu atawatetea. Umenielewa? Hovyo hovyo darasani anafeli, yani hovyo lipo tu, anasema Bwana neema ya Mungu ipo, mimi hafanyi vizuri. Kama ni biashara chafu chafu tu, ana ajali. Huwezi kupata kibali hapo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Lakini kibali kinapatikana kwa neema ya Mungu pia. Kanuni za kibinadamu, fanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Wanasema hata ukitokea tuseme tumevaa vizuri, watu wanakupenda. Si ndio jamani? Jamani si ndio? Si ndio? Unatokea tu rafu umechakaa, unasema mimi na neema ya Mungu nataka kushangaa. Bwana tusaidie sana. Tokea uko smart, umependeza, safi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hapo bado hujaomba. Yaani hatua ya kwanza tu. Unaanza kuwavuta baadhi ya watu, wanaanza kukusikiliza. Unajua, ngoja nikwambie, sisi walimu tumefundisha kisaikolojia ni kwamba unaposema mbele za watu kuongea hivi, kwa dakika 5 za mwanzo huwa wanakuangalia ukoje, kabla hujasikiza unaongea nini. Mimi niko naitwa fulani, natokea Dar es Salaam, niko hapa kuelezea si nini nini. Yaani hizo dakika 5 wanaangalia, kuongea. Wanataka kujua umesoma hujasoma, umevaaje. Yaani hivyo, yani unaangalia. Hata kama una madini mengi, ukitokea rafu umepigwa chini. Jamani, ndio kanuni, fanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Hata kwenye familia kule, mtoto anayefanya vizuri anapata kibali jamani, si ndio? Anayefanya vizuri anapata nini? Kibali. Mtoto unamtuma kila mahali, kila siku unamwelekeza, hafanyi. Anapata kibali mbele yako. Ila yule ambaye yuko active, anafanya, anaenda, anafanya hivi. Yani yule mtoto hata ukienda mjini unajikuta umemkumbuka na umletea kitu. Si ndio? Kuna mmoja anaosha vyombo ovyo, vyombo yanaonekana mapovu, nguo zinaonekana mapovu, unasema huyu hafai, haeleweki, kama ni kazi na nyang'anya kwa sababu anafanya vibaya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, fanya vizuri mtu wa Mungu. Fanya vizuri mtu wa Mungu. Ukitaka kibali fanya vizuri. Lakini kanuni nyingine ya kukupa kibali ni neema ya Mungu. Nimekwambia maisha yako unayoishi hapa duniani bila kibali hautoboi. Ngoja nikwambie, unaweza mtu kama umeolewa au umeoa lakini hauna kibali. Hivi unaelewa? Hata kwa mtu aliyekuoa hauna kibali. Kile kubisha. Jana nilikuwa nasoma kichekesho kimoja nilicheka sana. Baba anamwambia mke wake, yaani mimi kila kitu ninachokiongea, ninachokwambia unanibishia. Huu ni mwaka wa 33 unanibishiaga. Akasema je, sio 33 ni 34. Tayari akambishia na hapo. Tuna kibali. Yaani kila kitu unachofanya kiendi. Kila mtu anakukosoa tu, anakosea. Yaani una kibali. Hayo mambo yapo jamani. Hata kama una idea nzuri kabisa, una kibali. Iko positive kabisa, tukifanya hii baba tunatoboa, mama, lakini mtu akubali tu. Haleluya. Kwa kuna mambo hata kama unafikiri unayaweza, umefundishwa mheshimu, mtii, fanya hivi. Hey, unahitaji kibali pia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa bila kibali hapa duniani hautoboi. Silaha moja hapo anaifanya shetani kwenye maisha ya watu, Huwa anawaondolea kibali. Hata kule kazini unashangaa mtu hakupendi tu. Kuna mtu kumbe ameenda kwenye ulimwengu wa roho, ameanza kufukiza mavitu kwa ajili yako ili usikubalike tu. Haujafanya kosa lolote, mtu anakurukia tu. Yaani umetulia zako, mtu anainuka tu, anakuondolea kibali. Ndio anachofanyaga. Wewe hujui, wewe unafikiria tu, oh, siku hizi binadamu wamebadilika sana. Sio wamebadilika sana. Haleluya, haleluya. Yesu atusaidie sana. Unahitaji kibali hapa duniani, unahitaji kibali kwenye kazi zako, unahitaji kibali kwenye biashara, unahitaji kibali kwa watoto wako, upate kibali. Kuna mambo unahitaji kibali tu utoboe. Na shetani anachotaka kufanya kwenye maisha ya watu wengi ili awafanye wasiendelee. Ni kweli una kazi, ni kweli una fedha, ni kweli unajielewa, ni kweli una elimu, lakini anakuondolea kibali. Kila unayeongea naye anakuona oh, kila unachofanya oh, kila unachofanya hayaendi tu mambo. Kwa sababu gani? Ameminya kibali somewhere. Bwana tusaidie sana. Unahitaji neema ya Mungu, kibali kiinuke kwenye maisha yako. Haleluya. Nimekuambia Yusufu kule Misri. Oh, jamaa alikuwa anatembea na kibali. Yaani watu walikuwa wanamuona, walikuwa wanamshobokea shobokea Yusufu, jamani Yusufu huyu wewe unafikiri yule mtu pale aliendaje pale? Jamaa maandiko anasema alikuwa mzuri. Sio mzuri tu kwa sababu ni mzuri wa sura, alikuwa smart pia. Ni mfanyakazi ila anaamka asubuhi anafanya kazi zake smart, yuko vizuri, kapendeza, safi. Alikuwa na lake moja na fuko ananyosha, liko safi, anatoka zake. Safi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wa dunia, watu wa Mungu wanajua. Ngoja nikwambie, watu wa dunia wanajua kwamba bila kibali huendi. Unafahamu watu wanaitwa machawa? Unafahamu watu machawa? Yaani wale wenzako wanakuja tu, mzee Buganda, mzee wangu wewe, ukifa uozi, hata ukioza unuki. Wanakula nini nani fresh, unawapa hela tu. Wapo watu wa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiona kiongozi anafanya jambo fulani la kisiasa, usijui kwamba anataka tu kufurahisha, anatafuta kibali. Ndio anachofanya, anatafuta nini? Kibali kwa watu. Wao wanaelewa, wewe umekaa tu. Nasema Yesu ananipigania, umetulia. Haufanyi vizuri, hauombi neema ya Mungu, umezubaa tu. Watakushinda kila siku. Huwa tunatafuta nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Hata wachei wanaelewa. Nimekupa mfano hapa. Mtu anaweza kaimba nyimbo baya, halieleweki. Kila mtu alisikiza, kila mtu alipenda. Ukipanda bajaji unasikia, ukienda kwenye hisi unasikia, ukisafiri kwenye basi unaikuta, ukienda kila sehemu ina trend, ina trend ile nyimbo ina maadili. Haina maadili, haieleweki, haina ujumbe wowote. Unafikiri nini? Wamerelease kitu ndani. Unafanya biashara yako imekauka tu, imekaa simama yenyewe hivi. Haina hata nguvu ya ziada nyuma yake. Huwezi kwenda. Lazima kuna nguvu ya ziada nyuma yake ambayo ni kibali. Haleluya. Wenzako ukifika asubuhi hawanaga aibu, wanawasha kama moto fulani kanatoa moshi pale kwenye duka lao, wanaweka pale. Unafikiri wanafanya pale, wanataka harufu nzuri? Wanataka. Wote mnamiminika pale wa Pentekoste, wapo mmejazana. Alafu unakuta mtu mwenyewe mhudumu hata hana haraka, anafuata taratibu na muondoki, imekaa tu. Anakaa basi, hiyo nani shilingi ngapi? Hii 7,000 huko ana chat. Wote tumejazana pale. Nikupe haueleweki, anaendelea asubuhi. Wote tumejazana, hujui nini wamefanya. Wametafuta kibali. Bwana asifiwe sana. Ukiamka unapoenda kazini kwako asubuhi, unafika hapo unafunga mlango kwanza. Usikimbilie kufungua. Wewe unafungua unajua nini anatoka wapi mtu wa Mungu? Funga kwanza kama mlango, ingia ndani katika jina la Yesu. Ninawaita wateja kutoka mashariki na kutoka magharibi, kaskazini na kusini, kila mahali, maana maandiko yanasema Bwana atakuletea watu wa mataifa kwa ajili yako. Waje kwenye biashara hii. Nunue hapo. Mnahitaji kibali. Kufungua biashara ambayo watu wengi wanafanya, wanahitaji nini? Kibali. Hata kama hawafanyi wengi, wanahitaji nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Esther sura ya kwanza, tumalizie huyo Esther. Esther sura ya kwanza. Watu wa Mungu tunahitaji kibali. Tunahitaji neema ya Mungu ifunuliwe kwenye maisha yetu kwa namna ya pekee sana. Iachilie kibali kwenye maisha yetu. Haleluya. Esther sura ya kwanza mstari wa 9, tuanzie hapo. Tutaenda sura ya pili. Esther sura ya kwanza mstari wa 9, nitasoma. Maandiko yanasema hivi. Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Asuero. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Agatha, Zethari na Kalkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme Asuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Malkia Vashti alikuwa mzuri. Kwa mfalme kafurahi, akasema jamani, nataka niwaonyeshe mke wangu alivyokuwa mzuri. Kwa akawaagiza watu, mleteni. Angalia alichofanya huyu malkia. Maandiko yanasema hivi, bali Vashti malkia alikataa kuja kwa mfalme, alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndiyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na karibu naye wameketi Kelshana, Akalshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme. Akawauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Bwana asifiwe sana. Nishie hapo kwanza, nikupe story. Huyu mfalme Asuero alikuwa na mke wake ambaye ni malkia anaitwa Vashti. Vashti alikuwa malkia mzuri, kwa alikuwa siku hiyo alicheza, alifurahia, mfalme akafurahia, akaita watu, njoni muone. Alipokataa, alipoitwa akakataa. Sasa mfalme akakasirika sana, kwa nini amekataa? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa mmoja wapo wa wasimamizi akasema Mungu akasema mfalme, malkia jambo alilolifanya ni baya sana katika nchi yote, kwa sababu kama jambo hili na watu wote wanajua kwamba malkia amekataa, wengine huko wawadharau waume zao, pasi kufumbiwa macho. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kotangaza mfalme atafute malkia mwingine, kwa sababu huyu hafai, atolewe kwenye mfalme kabisa. Haleluya. Kwa mfalme akatangaza kwamba mabikira wote, wanawali wote wakusanywe kwenye hiyo nchi, waweke sehemu watunze, siku ambayo mfalme ataenda kujichagulia apate malkia. Sasa kwenye hiyo nchi kulikuwa na wana wa Israeli wako kule utumwani, wako eneo moja. Bwana asifiwe sana. Na katika nyumba mojawapo kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa na mtoto wa dada yake ambaye ni Esther. Haleluya. Haleluya. Na Mordekai alikuwa anafanya kazi na wasimamizi. Kwa siku hiyo Esther naye akaenda. Bwana asifiwe sana. Esther sura ya pili. Tunaendelea. Esther sura ya pili mstari wa kwanza twende mpaka wa 4. Baada ya hayo hasira ya mfalme Asuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliohudumu walimwambia mfalme, na atafutwe mabikira vijana wazuri, na mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja na mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake, mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempenda mfalme na awe malkia baada ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Mstari wa 8 turuke. Maandiko yanasema, basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni, mkononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mkononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanawali akampendeza, akapokea fadhili kwake. Sema akapokea fadhili. Akapokea fadhili. Yaani Esther siku hiyo wanawake wamejaa wengi. Alipoingia akapendwa. Yaani ghafla tu akapendwa Esther. Na yule mama anayewatunza. Akafanya nini? Akapata fadhili. Kumbuka wako kule hawa sio watu wa hiyo nchi ya Uajemi. Hawako huko. Yaani wao ni watu wako sehemu fulani, kama mateka, wamechukuliwa mateka wako kule. Au ni Waebrania, hawajui chochote. Bwana asifiwe sana. Akachanganya ile kwenye ile kundi akaingia.
Haleluya. Maandiko yanasema akapendwa, akapata nini? Fadhili kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema mstari wa 3, yule mwanawali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake kwa nyumba wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Haleluya. Unaona Esther alipopata kibali akapewa special treatment. Sema special treatment. Akawa treated vizuri, akapokelewa, akapewa vifaa vyake vyote vya kujitunzia mpaka mfalme atakapomkuta tena. Akahamishwa, akapeleka chumba fulani kizuri. Maandiko yanasema akawa mahali pazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huyu mtu alipata kibali. Sasa story ya Esther haijaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu akitaka kukutumia jambo fulani, akitaka kufikisha mahali fulani, lazima akupe kibali. Bwana asifiwe sana. Lazima akupe nini? Kibali. Wangapi tunataka kutumiwa na Mungu? Vyovyote Mungu wangapi tunataka kutumiwa eh? Kibali hakitaki kukosekana kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Ni kweli umeokoka, ni kweli mtumishi wa Mungu, mimi sikatai. Ila kama huna kibali hakuna mtu atakaye kusikiliza. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakuna mtu atakayefanya nini? Atakaye kusikiliza. Esther akaishi mle, akatunzwa mpaka mfalme akaja akamchagua. Yaani kibali hakuishia kwa yule mwanamke tu, mpaka mfalme alimpa kibali akamchagua. Sasa sababu yote Esther kupata kibali ni kwa sababu tu ya tukio lilikuwa linataka kutokea mbele. Umenielewa? Ni kwa sababu tu ya tukio linataka kutokea mbele. Mungu alikuwa anataka awaokoe wana wa Israeli, wale Waebrania, na mkono wa Hamani kupitia Esther. Hakuna mahali popote ambapo unasoma unasikia habari ya Esther zaidi ya hapo. Kwa Mungu alimuingiza kwa mfalme kwa kibali, akafanya kazi yake, story yake ikaishia pale. Ndio maana ile siku ambayo mfalme anamuita Esther baada ya Mordekai kupeleka malalamiko kwamba nenda kamwambie mfalme, ndugu yangu tunaangamia, ama anataka kutuangamiza, akamwambia kwamba sasa mimi nitaendaje? Mordekai akasema hivi, usipo tu. Akasema hivi, hujui kwamba uliujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yeye alifikiri amekuwa malkia ili yale maisha pale ikulu. No. Alikuwa malkia ili kwa wakati ule awaokoe wale Waebrania. Esther akasema, anko kaongea jambo la msingi sana. Akasema sasa nendeni mkafunge, watu wote kule wafunge, Shushani ngomeni, wote wafunge huko. Na mimi na wajakazi wangu tutafunga, alafu nitaenda kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ikipindi kile mfalme ni kweli mume wako, ila kama kuna uwao. Kwa siku hiyo Esther akaenda baada ya kufunga, akaomba kwa Mungu, tupe kibali. Sijui aliomba nini Mungu wangu. Yaani pale alisema kama kufa nikafe tu, niende nikaokoe watu wangu. Fika pale mfalme alimnyoshia nini? Mtu ambaye hajamnyoshia na uwao. Watu wakashangaa, huyu mtu ana mfalme hajaitwa. Akapata kibali. Akamwambia sema chochote, hata nusu. Jamani, angalieni kibali kinapochanganya watu. Akasema sema chochote malkia, hata nusu ya ufalme wewe mimi nitakupa tu. Yaani mfalme kawa mdogo mpaka yeye anaomba sema tu bwana, mimi hata nusu nitafanya nini? Sema tu chochote. Sasa mimi kibali cha Mungu kilimzuia. Angeweza kusema tu nipe nusu ya ufalme. Sasa sijaja hapa kuomba ufalme wala nini, nina jambo. Na hili jambo siwezi kukuambia hapa. Sasa mfalme sikia, mimi nimeanataka niandae karamu nzuri, nataka mje. Alikuwa anatafuta kibali tu. Umeona alikuwa anafanya, umefanya vizuri mtumishi wa Mungu. Kibali kashakipata, kaambiwa sema chochote. Akasema mazingira haya sio mazuri ya kusemea jambo langu, ngoja nitengeze mazingira mengine. Akaandaa karamu nzuri, akasema mfalme uje na watu wako na Hamani usimsahau. Wakaja pale wakala mabufu, kuna mabufe, wakapiga vitu pale, kuku nini, wakala wakanywa, wakaenjoy.
Ndo akafunguka. Hamani alipofunguka mfalme akakasirika hapo. Akasema ni nani huyo? Akasema huyo hapa. Akasema kama tena. Mfalme yule yule alitoa muhuri wake na pete yake kwamba huyu mtu waraka atakaopeleka Hamani kule watu wale wawe kweli. Mfalme anakuja kuipingua sheria yake yeye mwenyewe kwa sababu ya Esther. Si mfalme alikubali jamani? Si mfalme alikubali kwamba watu wauawe? Kesho baada ya mtu mwenye kibali kuingia, mfalme mwenyewe akasema huyo Hamani akamatwe auawe. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia bila kibali watu watakunyanyasa. Bila kibali huwezi kutoboa. Bila kibali huwezi kupita. Bila kibali huwezi kwenda popote. Unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako ili iachilie kibali mbele yako, ili iachilie kibali mbele yako. Esther kama asingekuwa na kibali jamani, leo stori za watu singezisoma, zingekuwa zimeishia pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Esther kwenda pale na mambwembwe, oh, magauni marefu akajizungusha. No, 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 no. Alienda kwa sababu anajua yeye mtumishi wa Mungu. Alienda na kibali. Kibali huwa kinawachanganya watu. Ngoja nikwambie. Kibali huwa kinawachanganya watu, mtu wa Mungu. Kibali huwa kinawavuruga watu. Watu wenye mitazamo yao na principles zao na kanuni zao, wanapokutana na mtu mwenye kibali huwa wanababaika. Huwa wanababaika. Bwana asifiwe sana. Huwa wanababaika, hawawezi kukataa chochote. Utakachosema yaani wanababaika babaika. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwenye mkono wa Mungu amekutana naye. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Natamani uondoke mchana wa leo ukamwambie Bwana, ni kweli nimefanya kazi kwa muda mrefu, ni kweli nimepambana sana, mimi nimesoma ndio, ni kweli najua hili na hili, lakini nimejua kwamba bila neema yako sitoboi. Leo naanza upya. Mimi na neema ya Mungu, neema ya Mungu na mimi. Mimi na neema ya Mungu, neema ya Mungu na mimi. Mimi sitaenda bila neema ya Mungu pamoja na mimi. Ndio maana Musa akamwambia Bwana, bila uso wako hatuendi.